Hapa nikimbie au nionyeshe uwezo wangu? Na nikisema nionyeshe uwezo wangu, Mpalamadi si atajua kweli? Hapa acha nikimbie tu.
Hivyo chakula una akili kweli? Yaani watu wamekaa tu pale unakimbia. Na nilikwambia kabisa, mimi nasalimia marafiki zangu ndo tunaondoka. Wewe unakimbia kimbia, kimekukimbiza nini sasa pale?
Ina maana mara hii imeshafika dukani na kurudi?
Sio hapa Kasongo. Kaona kaka za watu wamekaa tu pale anakimbia. Sijui anakimbia nini.
Kasongo, ni kitu gani kimekukimbiza huko?
Hamna, kuna watu walikuwa wamekaa pale wana sura zao zinatisha ndo nikakimbia.
Kasongo bwana. Kwa hiyo kama watu sura zao zinatisha ndo wanakimbia. Hemba la madi chukua hizo chupa kanunue mafuta. Achana naye. Kasongo bwana. Kwa hiyo kumbe tukiona watu wenye sura mbaya kwa barabarani tunatakiwa tuwakimbie.
Simon. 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 Odi.
Karibu.
Asante. Simon, nini kinaendelea hapa? Naongea na wewe Simon, nini kinaendelea hapa? Nieleweshe.
Mchuchu kama unavyomuona alikuja hapa akiwa analia. Kwao nikamsikiliza, akawa anadai kwamba amepigwa na mpenzi wake na amefukuzwa.
Asa kama ndio hivyo, mbona nimegonga mlango muda mrefu na hujafungua?
Baada ya kumsikiliza Mchuchu, mimi nilirudi zangu kulala. Wakati unagonga mlango, sikuweza kukusikia kwa haraka kwa sababu nilikuwa nimelala. Na naamini hata Mchuchu vile vile alishindwa kukufungulia kutokana na majonzi alionayo kama unavyomuona.
Pole sana Mchuchu. Kwani changamoto ni nini?
Amezikuta meseji ambazo nilikuwa na chati na Abdul, hivyo akashindwa kuvumilia. Amenipiga na kunifukuza.
Pole sana Mchuchu. Basi usilie mpenzi. Hiyo ni moja ya changamoto ya kazi. Hata mpenzi wako naamini ni hasira tu. Zikiisha atakutafuta. Usilie basi. Simon, Mbona ile jambo linavyozidi kuzua matatizo? Basi tufanye haraka ili jambo liishe jamani.
Wewe dogo si ndio yule?
Udogo njoo hapa.
Naam.
Wewe si unaitwa njoo hapa. Hela yetu iko wapi?
Hela yenu? Hela yenu gani tena hiyo?
Hii? Wewe chizi nini umesahau kwamba ulitupa kazi wewe?
Lakini misheni si ishafeli jamani. Dogo amekimbia mjamkamata. Hela gani tena nyingine mnayoitaka?
Hii kwa sababu umetusumbua bure. Sisi tumeacha mambo yetu na kuja tunamkimbiza yule mdogo janja, umetadharau bwana, unazingua.
Wewe dogo kitobo nini? Oa, hebu mfoko wewe.
Usinifanye hivyo udogo wangu.
Oa nani ndugu wako babu? Oa, jichenge. Jichenge babu.
Sasa hivi ndio vitu ninavyotaka mimi. Mtu ukienda shule ujue unaenda kufanya nini kama hivi. Vipi mafuta umepata? Wemba la maji. Mafuta umepata?
Mimi sijui nina mikosi gani jamani. Yaani kila nikijitahidi nionekane mtoto mzuri, lakini kuna mambo yanatokea naonekana mimi bado mtoto mbaya. Kwani Mungu nimekukosea nini mimi? Mbona kila siku mbalamadi tu? Haya matatizo siwape na wengine jamani.
Wemba la maji. Mbona sikuelewi kwangu na nini?
Wewe acha tu baba. Yaani hata sielewi. Mimi nimetoka hapa vizuri tu. Naenda zangu dukani. Nafika pale hela siioni. Na mimi sijacheza wala sijasimama popote. Nimenyoosha moja kwa moja mpaka dukani. Haki ya Mungu, wallahi wa billahi, sijasimama popote mimi. Na kama nadanganya Mungu aniue hapa hapa baba. Na nilivyorudi nimetafuta njia nzima sijaiona ile hela.
Mbalamadi, tatizo lako wewe umezidi uzembe. Na kama utaendelea hivyo, kila siku utaendelea kujilaumu Mungu, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Lakini shida ni wewe mwenyewe na uzembe wako. Hem, badilika Mbalamadi, sawa?
Sawa baba.
Mchuchu, najua ni kiasi gani una uchungu na maumivu moyoni mwako, na chanzo cha haya maumivu ni yule adui yetu wa siku zote Abduli, kwa sababu kama isingekuwa yeye, basi wewe na mpenzi wako msingegombana. Kwa hiyo yeye ndio sababu ya yote unayoyapitia. Kwa hiyo hizo hasira zako naomba uzielekeze zote kwenye hii kazi, kwa sababu njia pekee ya kuepuka haya maumivu ni kuikamilisha tu hii kazi. Unaiona hii? Hii ni sindano ya sumu, na kwa kuwa umesema Abduli ni mlevi mkubwa wa kinywaji cha Pepsi, basi tutaiweka hii sumu katika hicho kinywaji, then utampelekea Abduli. Akishakunywa tu kazi yetu itakuwa imekwisha, kwa sababu hii sumu ni kali sana. Endapo kama utafanikiwa Abduli akanywa hichi kinywaji, hatochukua hata dakika 2.
Mtoto ataka kunipanda kichwani? Who are you? Who are you?
Bro, hapa.
Kwa hiyo hivyo ulimuuliza inakausha kabisa.
Yaani amesema inaua na kukausha. Kwa hiyo inabidi uweke mbali sana na watoto. Maana mtu yeyote akila anakufa.
Basi hapo sawa. Who are you? Oh, mwanangu. Toto la nyani ngwengwe hilo. Naona unacheza mwanangu. Wanasema leo si ndwele, tugange yajayo. Na vile vile nimekuletea zawadi mwanangu. Kabla sijakupa hayo zawadi, nataka mimi na wewe tuhakikishe ugomvi tumemaliza. Sawa mwanangu? Nimekuletea juice mwanangu, bonge big big big. Na vile vile juice nimekuletea na sukari yake. Unatia humu, achikicha unakunywa. Sawa mwanangu? Dogo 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 dogo. Shika mwanangu. Tia humu chikiche unywe, sawa eh? Ukimaliza utaniita. Sawa? Kunywa haraka kabla mama hajakukuta. Akikuta tu atakuomba juisi yako. Sawa mwanangu? Haya, nipo kule toilet. Alafu wewe mwanangu wa ukweli. Kunywa ulale usingizi wa milele. Sawa mwanangu? Bigi kama funza. Oh.
Wewe. Hii si sumu hii. Eh? Hivi mwanangu, si unataka kujiua wewe kabisa. Nani amekugea hii sumu? Eh?
Mama, sukari yangu.
Hebu kwenda huko. Yaani wewe mtoto si una matatizo gani jamani? Eh?
Vipi hapo jamani? Mbona kelele?
Si huyu mwanao. Kachukua sumu ile yake kwenye juisi anywe. Si kaitwa wapi jamani hii sumu huyu mtoto? Eh?
Astaghfirullah lazim. Au anataka kujiua? Sawa tu, ni mtu mzima, mwache afe.
Hivi leo una akili? Kwa hiyo mtoto ajiue, wewe utapata faida gani? Eh? Hebu mwangalie, bwana kutoa una akili wewe. Baba gani wewe?
Sukari yangu, nataka sukari yangu, mama, sukari yangu, sukari yangu.
Yaani wewe mtoto. Usinichanganye hapa saa hizi. Na ngoja nikaitie chooni hapa.
Mama, sukari yangu. Baba, mama, natupa sukari yangu.
Alafu wewe una bahati, ungekufa vibaya wewe.
Wala usiogope Abdul, wala usiogope, kwa sababu mimi sio mtu mbaya kwako.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni yule ninayekusaidiaga.
Na kwa nini wewe unanisaidia?
Ni kwa sababu na wewe uliwahi kunisaidia. Na pia wewe ni mtu mzuri, una moyo wa huruma na unapenda kuwasaidia wengine. Ndio maana na mimi napenda kukusaidia, na wala sihitaji chochote kutoka kwako, na sitohitaji malipo kwa misaada ninayokupatia, maana mimi ninarudisha fadhila, kwa sababu na wewe uliwahi kunitendea mema. Kwa hiyo nakuomba Usiwe na hofu juu ya misaada yangu, kwa sababu mimi sio mtu mbaya.
Hicho ulichokiota ndio ukweli kuhusu mimi. Mimi sio mtu mbaya na wala sina nia mbaya na wewe.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Samahani, hivi Mbaramadi atakuwepo ndani?
Ndiyo yupo.
Nilikuwa naomba ukanitie.
Sawa. Mbalamadi, samani, babako anakuita.
Babangu? Baba sasa ametoka ameenda kazini. Sasa ananihitaji tena.
Namna sio babako huyu, babako mzazi.
Hi? Hivyo chokola una akili kweli? Mimi si kwamba babangu ni Abduli tu. Sasa babangu mwingine gani unamzungumzia hapa? Alafu unakuja hapa tena unanibania kabisa na pua. Eti babako mzazi anakuita. Hivyo unamjua babangu mzazi wewe? Mimi babangu mzazi ni Abduli na sio chokola mzolo mwacha uko nje. Kwa hiyo kama naona shida ya baba, nenda kaungana chokola mzio huyo, mkaombe wote huko majalalani na sio mimi. Maana nyie wote akili zenu zinafanana. Tena ukome wewe chokola kuniambia mimi babangu mzazi ndo yule. Maana nitakupiga nikuue. Sasa wewe ndio kipikipiki posta njoo peleka salamu. Sasa na mimi nakutuma ukampelekee salamu huyo chokola mzio huko nje. Kamwambie mimi nipo busy na mambo yangu nafanya. Hivyo sina muda wa kukutana na yeye. Na akitaka kuonana na mimi, aombe appointment. Sio anakuja kuja tu ovyo, anajua kila mtu ana kazi ya kufanya kama yeye. Hi? Wewe chokola unasikitikia mimi? Ah, naona wadogo unawashwa wewe. Wewe dogo kumbe sijakupiga siku nyingi. Sasa endelea. Maana naona kabisa unanichokonoa. Kisu kimetuliza makali, wewe unakinoa. Na nikiwa kwenye mudi zangu, wewe unaniboa. Sasa wewe endelea kama mimi sijaangoa. Vipi? Unaonaje imestadi? Nende studio? Aya, toka kamwambia chokola mzio akacheza na pochezaga. Eti baba. Yule baba ali baba. Mimi ananiuzi. Yaani nitakatia kwenye kiroba kama paka ngakutupa mabondeni huko na mzee wake.
Vipi, mbona umerudi peke yako? Kwa hiyo Mbaramadi yuko wapi?
Samani faza. Kumbe Mbalamadi hakuwepo.
Hayupo?
Ndiyo ametoka.
Basi sawa, kwaheri.
Jua nimekusubiri mpaka nikasinzia.
Samahani mpenzi, mambo tu yaliingiliana. Hata hivyo nimekuletea zawadi, kinywaji chako pendwa.
Hapo sasa nimekusamehe.
Haya basi sawa, wacha mimi niende nikaoge kwanza.
Basi poa.